Najua kuna sababu ambayo imenileta hapa.
Hiyo mchezo sitaki.
Na mimi sitafanya mchezo. Ambao nifanya mchezo hii wakati wote tumekuwa na wewe umeona nikiwa ni
Hiyo ni mchezo. Hiyo mchezo, hiyo mchezo ati kwa sababu mama amekuwa huko Germany, kwani hakukuletea, kwani hamko na naye? Hiyo ni story mmetunga na yeye, na kama hujui kitu usikaende kuingilia na nyamaza.
Brighton, the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Guys, Dr. Mkali hapa ameniambia kwamba anataka aende azungumze na hawa watu wawili ambaye ni mzee Onyango na yule mwanadada ambaye anaitwa Liz ama the adopted daughter. Umeniambia wewe ndio utakuwa ndugu ya Atieno, uone reaction. Sijui mbona doctor amesuggest tufanye hivyo, lakini maamuzi ni yake pale. Doctor, kwa nini umeamua tufanye hivyo? Tuzungumze tukisonga.
wewe mwenyewe utajionea. Najua, so tunataka tuone mzee reaction za mzee zinachukulia kivipi. So mimi nitamwambia kwanza mimi ni ndugu yake kwa Atieno, wa yule mama. Kiza tuone reaction ya mzee atachukulia kivipi. Na huu wakati wote wamekaa na mama, mbona mimi sijai kuona na mbona mimi sikujui? Na wewe utaona ni vipi mzee atachukulia.
Okay. Liz and Onyango.
Yes, yes, yes.
Nimewaletea mgeni jamani.
Eh?
Sasa hivi mzee.
Nzuri.
Mr. Mzee Onyango.
Yes. Yeah.
Unajua huyu?
Mimi sasa sijawahi kumuona.
Ah, utakosaje kumuona?
Wa. Dad, so unasema hujai niona?
Eh?
Ai, nimekuona wapi? Sijawahi kukuona.
Haya ni maajabu.
Kwani nimekuonea wapi? Ai.
Hamjaionana kabisa yani?
Dad, so unasema unijui kabisa?
Ai. Ai, no, no. Wameshawahi kumuona kwa nyumba?
Yaani hujui ndugu ya bibi yako?
Huyu? Eh?
Si ndugu ya Liz, samahani, ndugu ya Atieno.
No.
Eh?
Wewe. Hata nimeshangaa.
Wa.
Eh?
Najua mimi nastuka kwa wewe sasa hivi unaniangalia unastuka.
Nikumbushe kama nimekuona mahali.
Na huwa nilikuwa nakuja nyumbani na kusalamia.
Pengine hizo miaka zimepita lakini sijawahi kukuona. Na shock.
Last time tulikuwa na wewe.
Eh.
Ukinielezea sister yangu atarudi. Ukasema atarudi na kila kitu utakuja kunifahamiza, utakuja kuniambia. So sasa hivi nimefika hapa nashangaa unasema unijui kabisa. Najua unanipata.
Anyway, wacha tuachane na hiyo mambo ya kujuana. Ni nini nimekuleta hapa?
So kitu imenileta hapa ni kitu moja.
Yes.
Na hiyo kitu nimesikia sister yangu akilalamika sana juu ya huyu msichana.
Mm. Mm.
Kuwa sio sister yangu na
Dokta, naomba usonge hapa ndani kidogo, nikiendelea kujuana ndio itakuwa ni bora. Nakuja hivyo kidogo tu.
Najua imekuwa sio, siwezi sema ni siku mingi sana tumekosa kuonana. Nikisema Liz amekuwa akinilalamikia kuja kwangu kuniambia kuwa unamtesa.
Nani?
Liz mtoto wako.
Si mimi ndo Liz.
Yaani nani? Wachana na huyu Liz, yule mtoto wako mkubwa Linda.
Okay, okay. Majina kugongana saa ingine. Okay.
Unajua ni Linda na Liz.
Eh. Yes.
Najua majina.
Alikwambia namna gani? Unajua iko ile kukwambia mtu na
Najua amekuwa akilalamika kuwa unamtesa saa zingine huwa akiwa amekuja late ama ameenda kuchukua mboga, huwa anamfungia gate nje, hawezi kumanage kuingia kwa nyumba.
eh.
So umekuwa ukimtesa mateso ingine kuwa yeye anajua huyu ni sister yake, lakini jinsi ambavyo wewe na sister yake mdogo hapa mkiwa mambo mkifanya,
Wewe uko na evidence?
mimi ukitaka tukuwekea evidence yote tutakuwekea.
Sasa wewe juu umeambiwa ni kama uliona ama ulisikia. Unajua kusikia wewe ulisikia lakini uliona.
That's why nimekuja hapa ni waulize Na
Kati ya Liz na kati ya sistangu Linda na mimi Liz, nani anakaa kuteswa? Nani alikuwa anakaa kuteswa kidogo kidogo?
tuseme ni sister yako mkubwa, mmekuwa mkimtesa, eh?
Can we talk?
Na najua kuna sababu ambayo imenileta hapa,
Hiyo mchezo sitaki.
na mi sitafanya mchezo. Ambao nifanya mchezo hii wakati wote tumekuwa na wewe, umeona nikiwa ni
Hiyo ni mchezo. Hiyo mchezo, hiyo mchezo ati kwa sababu mama amekuwa huko Germany, kwani hakukuletea, kwani hamkuonana naye?
so na mama amefika hapa, kuna mambo ambayo amenielezea ya ajabu, na mimi kama wewe mzee sikuwa natarajia wewe unaweza fanya hivyo actually.
Hiyo ni story mmetunga na yeye, na kama hujui kitu usikaende kuingilia na nyamaza. Nakwambia wachana na mambo mingi ya nyumba za wenyewe.
So story ambayo imenileta hapa sio ni kwa yeye,
Hebu sikiza kitu moja. Ulikuwa unajua hiyo sister yako ng'ambo, si ndio?
nilikuwa najua ni sister yangu, mbona nikose kujua?
Amekuja hapa bila kuniarifu. Wewe ulikuwa unajua anakuja.
Wewe mwenyewe
Ndio, hebu kidogo wacha nimalizie. Wewe ulikuwa unajua anakuja. Mimi sikujua anakuja. Na hiyo miaka yote amekuwa ng'ambo. Nimeng'ang'ana na huu mji, nimejenga, nimefanya nini, nimefanya nini.
Lakini
Na kwa nini unakuja kuingilia katikati?
nikukate kitu moja. Hii mji umejenga, umetumia pesa ya nani kujenga naye?
Si maneno ya kutumia pesa, wewe sio jaji. Iko vile nimemwambia.
Mi sio judge, sawa, ni sawa, mi sio judge.
Iko vile nimemwambia. Mimi sina shida. Na wewe umwambie dadako, wewe umwambie mimi sina shida. Akinilipa hasara yangu yote.
Najua ndio maana nimekuita dad.
Ndio,
Hiyo ni shemeji yangu lakini nimekuita kama dad.
akinilipa hasara yangu yote, vitu zake alichukue.
Kwani ni hasara gani ambayo anafaa kukulipa?
Mimi sio watchman. Tangu nitoka abroad. Na wewe umwambie dadako, wewe umwambie mimi sina shida. Akinilipa hasara yangu yote.
Najua ndio maana nimekuita dad.
Ndio,
Hiyo ni shemeji yangu lakini nimekuita kama dad.
akinilipa hasara yangu yote, vitu zake alichukue.
Kwani ni hasara gani ambayo anafaa kukulipa?
Mimi sio watchman. Tangu nitoka abroad, hiyo pesa alikuwa ananitumia. Mimi sio watchman. Mimi sio mfanyikazi yake ya mkono. Mimi sio, ai, ni nini bana?
Na niaje kutumia jina mbaya kuita dad?
Sitaki maneno mingi kwa sababu ni dada yako.
Na nisikize kwanza, nisikize kwanza. Si nisikize kwanza vile mimi nimekusikiza na nimekusikia vile umeongea, na mimi mbona huwezi nisikiza niongee?
Sitaki maneno mingi kwa sababu ni dada yako.
Sasa cha maana umekuja kutuambia nini?
Cha maana ni nini sasa?
Kitu ambacho nimekuja kukwambia ni vizuri wachana na huyu msichana. Huyu msichana ni kama mtoto wako.
So wewe umekuja kuwari.
Huyu ni mtoto wako. Na wewe vyema unayajua huyu msichana wewe ndio umemlea. Lakini mbona sasa wewe mwenyewe unataka kuingilia maisha ya huyu msichana? Sistangu ndio amerudi. Huyu msichana ameanza kuambia sistangu kuwa
Maisha yake ni yake na maisha yako ni yako. Wewe wachana na mambo mingi, nyumba za wenyewe. Vile dada yako alikwambia, hiyo ni shauri yake. Mtu akikosa kushika nyumba yake vizuri, anafanyangwa namna gani?
najua kitu ya imenileta hapa ama kitu imefanya mimi nikuje kuongea na wewe.
Hiyo kanjia amepitia, hata hiyo roho yangu ilikuwa imeyeyuka kidogo kwa sasa imekuwa mzito.
Hakuna kanjia ambayo amepitia.
Mwambie kanjia apipitie sasa ya kunitumia watu.
Najua mimi nimekuja hapa kwa usuli na sijakuja hapa kwa upaya.
No, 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 no. Pana.
Na
Unakuja kama nani kuniambia ati niwachane na mambo zangu?
So Mzee Onyango, unajua mi nafikiria kwamba huyu nduguye Atieno amekuja hapa sababu ya kupigania dada yake, haki yake.
No. Yes.
So ndo maana ako hapa. Ajua angalau kama mambo kuna mahali ambapo yameharibika, msaidiane. Na ni vizuri pia umwambie kama umeamua kuoa mwanamke wa pili, haiwezi kuwa na shida yoyote.
lakini sasa nikuulize,
Ajue afanye nini?
Mm.
anaweza oje mwanamke wa pili
Ajue afanye nini?
Mm.
na huu ni mtoto wake mwenye amelea tangu utotoni?
Mm.
Anaweza muoa aje? Wewe mwenyewe unaweza oa mtoto wako?
Ngumu kabisa, haiwezekani yani.
Mr.
So
Brighton.
Mm.
Mr. Brighton.
Yes.
Huyu amekuja kama nani kwa maisha yangu? Kwani hana maisha?
mi nimekuja kama semeji yako na mi nimekuja
Hapana. Wewe huko, hata huko semeji yangu. Wewe nimekuwa kitu inaitwa X.
kukanya kuwa
Kama ungekuja na njia moja tu, ni njia moja, hebu kwanza nimalize. Kama ungekuja na njia moja tu ndio tungesikizana. Sema nimekuja, hali yangu si mzuri, angalau nitafutilio kakitu.
Nitafutiliwe ka kitu, hiyo ingekuwa mambo ingine.
Unajua, semeji, nikwambie kitu moja.
Lakini sasa unakuja na njia ingine.
Mimi sijakuja hapa kuwa kukulizia kakitu, nataka kakitu.
Eh.
Mimi vile niko hivi, sitaki kakitu kutoka kwako.
Na maisha yangu inakuhusu nini?
Na aka kakitu unaweza nipatia ni kakitu ya kutoka sister yangu yenye amekuwa akikutumia.
Ndio, lakini maisha yangu inakuhusu na nini?
So kitu ambacho mimi naingilia hapa kati ni kuwa mimi nakuona ukaribu na huyu msichana
Eh. Na utazidi kuniona. Yeye ni wangu. Yeye ni wangu kabisa, kabisa. Kabisa.
Unajua mimi mbona nimekuambia hivyo?
Ni wangu kabisa.
Kuna kitu ambacho
Eh. Eh.
mimi nimekufanya kuwa na huyu msichana ukaribu kwake.
Mm. Mm. Mm.
Na ukitaka kuendelea kuwa ukaribu na yeye usikuje kunilaumu.
Mm.
Sasa wewe umekuja kuharibu au kututenganisha.
Na mimi sio kuja kuwatenganiza, mimi nimekuja kuwaonya.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Na wewe Zemejo, hebu jiangalie.
Hiyo ni kumaanisha nini? Isa unataka kumaanisha nini?
Unajua huyu ni msichana wako.
Mm. Mm.
Na wewe hilo unalifahamu vizuri sana kuwa huyu ni msichana wako.
Mm. Mm.
Lakini
Kumbuka wakulewa. Mimi amenilea.
Nyumba isiyo yako naingilia nini? Hata usikii haya ukisema ati huyu ni msichana wako. Saidi alikuanga wangu au sio wangu au ni wangu au ni wetu, ulikuanga wapi? Maneno ya nyumba yangu tafadhali wachana naye.
lakini sawa, mambo ya nyumba yako
Umefikisha message yako ile ulikuwa umefikisha, vile mlikuwa mnaongea na dada yako.
nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Vile hebu kidogo vile mlikuwa mmeongea na dada yako, vile alikuwa amekwambia, na hawezi kuambia mazuri maneno ya mzungu yule alikuanga naye. Hiyo hawezi kukuambia. Hawezi kukuambia vile alikuwa ananifanyanga akiwa huko abroad, hawezi kukuambia. Sasa ile kitu mimi nimekwambia saa hii hata pale nilikuwa kidogo roho ina kidogo tu roho inayeyuka kwake. Imekuwa ngumu tena zaidi kama mawe. Na umwambie hivi, akirudisha hasara yangu yote, awache story mingi. Vitu zake atachukua, bora tu anipatie hasara yangu. Bas.
So nikuulize, ni hasara gani ambayo amekupatia?
Mimi sio watchman. Hiyo muda yote, si nyumba kama ningelikuwa nimeiwacha, si waizi wangekuwa wamekuja kui. Tena hata kama ningesema hiyo pesa naitumia nikule yote, akute hakuna kitu, angenipeleka wapi? She could not have taken me anywhere.
So sasa hivi
Secondly, hapa nimejenga vile tulikuwa tumeagree na yeye, mambo yote nimefanya kwa uwezo wangu nimefanya, hata yeye anajua. Yaani umuulize vizuri, yeye anajua hasara yangu. Akinilipa hasara yangu yote, mimi sina shida na yeye, hana na vitu zake.
najua kuna kitu ambacho mimi sijakuelewa.
Eh.
Hii hasara ambayo wewe mwenyewe unazungumzia. Na hasara ambayo unazungumzia unaweka zile project ambazo sister yangu mlikuwa mnaongea na yeye.
Mm. Si maneno ya sister yako au nini, iko project inaweza kujijenga. Iko project inaweza kuendelea bila mtu.
Sasa wewe nikuulize, ngoja.
Hapana, nikuulize, iko project inaweza kuji
Sasa ni mimi nitakuuliza tu swali. Wewe umekuja kuitisha mali ya sister yako, umekuja kumwambia tuachane ama umekuja kufanya nini?
ko au
Najua nimekuja kwa lengo mbili tu.
mm.
Kuwa mwajana na yeye na yale mali sister yangu alikuwa anakutumia.
Mm. Mm.
Zile vitu ambazo mlikuwa mmeelewana na yeye.
Mm.
Na sister yangu ameniambia zote hujatimiza vile mlikuwa mmeelewana na yeye.
Mimi kwangu nimetimiza.
Hakuna kitu ambacho umetimiza.
Bas, umekuja na valuation gani ya kuonyesha hizo pesa sikutumia na njia? Ungekuja uniambie tumefanya valuation ya hii mali, tumeona ni hivi, tumeona ni hivi, tumeona ni hivi.
Valuation iko semeji.
Iko wapi? Iko wapi?
Kuwa nisikize kwanza, kama unataka kukuonyesha hizo vitu zote tutakuonyesha.
Si mdomo. Wapi?
Nisikize kwanza niongee. Si mimi naongea.
Eh.
Alikuwa amekuambia ununue shamba, shamba la eka.
Mm.
We hapa shamba ambao umenunua ni ka plot tu.
Mm. Mm. Mm.
Ni vile tunasema sasa kama hapa mahali tuko umenunua ka kitu kama hapa mahali tu tumekaa sasa hivi.
Mm. Mm.
Na yeye ni mtu mwenye alikuwa anataka ununue shamba eka.
Mm.
Kama ni eka 10, eka 5, hizo ndio alikuwa anataka.
Mm. Mm. Hiyo mambo yote najua. Usikakuja sasa kuleta mambo mara ya pili. Nilimweleza hiyo mambo yote. Mimi akinifanya vile nataka, mimi sina shida na yeye achukue mali.
Najua ungekuwa umemweleza angekuja kutuambia na angekuja kutueleza.
Mm? Hapana. Yeye ni mjeuri. Na unajua ametoa ujeuri huko, ameleta ujeuri hapa.
Na acha nikwambie kitu moja.
Uniambie nini? Na hakunieleza akikuja kwa no,
Usiite sister yangu mjeuri.
ni mjeuri kwa sababu hakunieleza akikuja.
Sio mjeuri. Angekuwa mjeuri angekuwa anakutumia pesa.
Mm. Mm. Kwani ningekufa? Eh.
Si angekataa na hizo pesa zake. Kwa nini alikuwa ananitumia kama hakuwa anataka?
Si alikuwa anakutumia juu wewe ni mpenzi wake, alikuwa anajua wewe ni bwanake.
Kwa sababu anataka mali. Yeah. Na mimi nikamwelezea, alikuja mimi bila kujua, si ndio? Na akakuja kuleta hii mambo yote, sarakazi yote. Nikamwambia vizuri vile nimefanya, vile nimenunua, vile nimefanya, hiyo mambo yote anajua. Na sijua hata wewe umekuja kufanya. Kwani hata watu usikii roho haya, my friend? Usikii haya?
Liz,
Hiyo mambo yote anajua.
Sasa ni haya gani mimi naweza sikia?
Yeah,
unasemaje?
Eh?
anilipe hasara yangu.
So kitu iko, wewe mwenyewe umesema hutaki kuachana na huyu msichana.
Hasara yangu anajua. Wewe msichana wachana na yeye.
Na
Na huyu msichana si wako.
Sasa wewe uko na mambo yangu. Mbona kwani pia wewe ulikuwa unanitaka na uko unasema?
Inakuhusu na nini? Kwani
mbona sitaki, wewe ni kama mtoto wangu.
Ulikuwa unanitaka na uko unasema.
Wewe ni kama mtoto wangu, mbona nikutake?
Amekuwa mtoto wako tena saa ngapi?
Eh? Sasa mtoto wa shemeji yangu, wa sister yangu, mbona asikuwe ni mtoto wangu?
Ai, alimzaa lini? Alikwambia alimzaa wapi na alimzaa lini?
Na wakati alikuwa amemchukua kutoka kwa orphanage.
Amemchukua wapi? Orphanage gani? Wewe unajua jina? Nirushie.
Naijua jina ni naweza kuambia baba.
Hiyo ni kuelezewa tu. Orphanage ilikuwa inaitwaje?
Sasa kama ni ya kuelezewa nimeelezewa, na mbona sasa hivi unataka nikwambie ilikuwa inaitwaje?
Ba, sasa
Eh?
Hata unaenda mbali sana.
wewe hakuna kitu unajua. Yes.
Huyu anakuja tu kutuharibia, si ndio? Umetumwa, wewe umekuwa mtumishi, wewe kazi yako unatumwa, si ndio?
So
Unakuja kuharibu kenye umepata tayari kimeunganishwa. Eh? Hauna right ya kukuja kuongea hapa ati una claim mali ya hakuna, hauna anything to say like unaona?
Wewe my friend, wewe, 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 wewe.
Hamuna any proof, hamuna.
hakuna kitu ambacho mzee utafanya, na nikwambie ukweli,